Tukajua ya kwamba mwenye Jubilee kwa saa hii si mwingine ila ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Muigai Kenyatta.
Na mimi nataka nilaumu William Samoei Ruto.
Yes.
Kwa sababu gani mimi namlaumu namwekea makosa? Hata kama umedharau Uhuru kiwango hiyo, huwezi chukua mwanamke ati sasa umemweka hapo apigane na Uhuru Kenyatta. Aibu kubwa ambayo unaleta katika taifa letu la Kenya. Sabina Chege hata alishindwa na MP kwake, unamwambia ya kwamba yeye aanze kupigane na Uhuru kwa chama na huyo mtu mwingine ambaye anaitwa sijui whatever nani, Kanini Kega. Wale watu failure ndio unaweka mbele. Mtu kama Sabina Chege naweza sema hiyo sura yake hizi lodging zote za Nairobi kubwa kubwa zinajua. So tunataka tuambie William Samoei Ruto, hata kama umedharau watu wa Azimio, huwezi wadharau kiwango hiyo. Na mkutano imekuwa sawa na watu walijaa. Tulikuwa tunafikiria Ruto atatuletea wale maaskari wake tear gas irukaruke kidogo, lakini Ruto ni muoga, ametii. Na mkutano ikafanyika na baba akakuja na akaongea, Kalonzo akaongea na kila mtu akaongea. Kwa hivyo Mr. Speaker, nikimalizia nataka niseme ya kwamba mwenye bado anaongoza Jubilee sio mwingine ila ni Uhuru Muigai Kenyatta, na amesema ya kwamba kinara wake ama president wake sio mwingine ila ni Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
So tunasema ya kwamba William Samoei Ruto utatusamehe kidogo, but party time ikiisha tutaonana na wewe kwa barabara, tutakimbiana na wewe. Na hii maandamano baba akiitisha, akipiga kipenga namna hii, itaanzia Rift Valley ikikuja huku, kwa sababu watu wa Rift Valley ndio wanalia zaidi. Thank you, Mr. Speaker.